Mama, mbona umeniita huku kwenye chumba cha giza? Eh? Mbona umeniita katika ofisi ya baba ya nyumbani? Kwani kuna shida gani mama? Mbona mambo ya gizani gizani? Eti mama, vipi? Kuna chochote ambacho unataka tufanye? Manake mama, mpaka unaitwa kwenye chumba cha giza namna hii, kuna siri nzito. Haya mama, niambie hiyo siri nzito niweze kuifahamu, kwa sababu mama yangu, kuna haja gani ya wewe kuniita kwenye chumba cha namna hii? Unajua mama, yani naweza nikaogopa mama, unajua naogopa. Mama, zungumza basi, mbona unaniangalia kwa jicho la namna? Ama mzee ameshaoa ndo unataka tukanyonge sasa? Wii, mama, mimi gerezani sitaki kwenda. Kama unanyonga mamangu, nyonga mwenyewe, nyonga mwenyewe mama, tena piga ndondi mama. Inabidi sasa hivi uende ukawe Jet Li kweli. Unamjua Jet Li? Yaani ni kuruka vitasa kwa kwenda mbele. Haya mama, niambie.
Hivi Bili, ni lini utakuwa na akili? Ni lini utakuwa na akili? Kila wakati ni kuweka kata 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 kata. He? Wewe ni mwenda wazimu. Sikiliza nikwambie wewe. Huyu baba yako naona sasa hivi ameanza kunizidi akili. Nimemwambia nigaie kila kitu changu, hataki. Sasa hivi ni muda wa mashambulizi mwanangu. Na kama unavyojua mimi na wewe ndo mtu na mama yake. Tunapoteza. Tukikubali akaleta mke mwingine hapa nyumbani, ina maana sisi ni kama takataka ninavyomjua huyu mzee. Sasa mimi nataka nipambanie haki yako na haki yangu, mimi nipate na wewe mwanangu upate. Umesikia? Sitaki kuja kuwa na mzee nimeshindwa sasa, hapo nimeishiwa na nguvu, sina hata shilingi 100, hata kibaru sina, haiwezekani. Umesikia? Ndio maana nimekuleta huku. Unajua baba yako sasa hivi amelala anangorota pale krrr, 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 kama ameng'atwa na mbu wa malale.
Ha? Mama, ndo umeshtuka sasa hivi? Yule mzee ni mlaghai. Yule mzee leo unaongea kitu hiki mama yangu, kesho yule mzee atakulaghai, utaongea vitu vingine. Mama, tulikuwa tumeshapanga hili jambo zamani. Haya, nipe mikakati, tunafanyaje? Tunamnyonga ama tunafanyaje? Maanake kwenye kunyonga hapo mama, inabidi tumuite shemeji Pendo. Yeye anaonekana kidogo ni mkomavu, akikamata ile shingo akairukia, baba ni parapanda, tutamgaia pesa kidogo. Au we mama una nguvu za kunyonga? Ah, we mama una mdomo, yaani ungekuwa unaua kwa maneno. Ah, mama mzee angesha kufa zamani sana, lakini hivyo tu haiwezekani. Mama, sikiliza nikwambie, au tukaibe zile dokumenti zake. Wanasema document mama, document, unazijua yale makaratasi ya umiliki, tukayaibe mimi na wewe. Ila mzee atakufa na presha mama, atakufa mama, atakufa huyu.
Angalia hili sembo, isembo, yaani vitu unavyoviongea katika hiyo kichwa yako. Hivi we hiyo kichwa yako ni mbaya ama wale wadudu wameanza kula huko kichwani? Kwa sababu vitu unavyoviongea, yaani hata mimi mwenyewe mama yako na uzee huu siwezi kuzungumza namna hiyo. We Pili, sikiliza nikwambie, tunaiba kisayansi. Kama yeye amekataa kutupa jaketo, ni kumnyang'anya kisayansi. Unaelewa? Hata mimi mama yako mwenyewe nimekuzidi akili. Ukaibe makaratasi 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 yenyewe amepeleka kwa loya. Utaiba nini sasa hapo? Wa akili ndo ambaye anayo. Kila siku ni loya wangu, loya wangu. Baba yako ndivyo anavyosema. Hata ukiiba yana msaada. Cha msingi ni kujua kama wewe uko katika urithi ama upo, na jina lako lipo ama alipo. Halafu sasa tutajua namna gani ya kuweza kumpeleka mkiti mkiti. Tutajua namna gani ya kuweza, yaani mzee ni lazima awe taira mwaka huu. Hakuna kuwa, ni taira tu. Mume wangu, sijui kama huku nyumbani kuna usalama. Nimemwona mama yako pamoja na ndugu yako wamepanda huko juu kwenye kile chumba cha baba cha kufanyia kazi. Sijui kuna kitu gani ambacho wameenda kuzungumza. Unamjua mama yako, yawezekana kuna kitu kibaya ambacho anapanga. Pita, kuwa makini. Huyu mzee sijui kama kuna neema kwake. Unajua baba ndo peke yake ambaye amekuwa mtu mzuri hapa nyumbani, na nasikia baba anataka kuoa mke mwingine. Sijui kama umeshajua ama umeshaambiwa, kwa sababu mume wangu wewe ndo ambaye unakuaga mtu wa mwisho kabisa kujua matukio hapa nyumbani, lakini ndivyo nilivyosikia. Peter, yawezekana mama anampangia kitu baba. Hebu kuwa makini, angalau muokoe baba yako. Mimi nawatizama sana, hata nikiwa napika nakuwa makini, wasije wakamwekea kitu wakaja wakasema kwamba ni mimi nimemwekea. Unajua mama mkwe hawezi kukubaliana na hilo.
Baba anaoa?
Anaoa hata mimi mwanaye sijui. Imekuwaje? Anamuoa nani tena? Mbona baba ni mzee? Vipi? Yaani ni nini kinampelekea mpaka aoe? Matukio yanatokea hapa nyumbani kweli, mimi Pita hata sijui. Ndo nakusikia wewe. Mke wangu unaniambia baba anaoa. Hapo lazima kuna vita. Kuna vita. Mimi ninavyomjua mama hawezi kukubali. Hawezi kukubali baba aoe. Watampoteza huyu mzee. Na ni kweli. Sijui biashara zitaendeleaje, kwa sababu huyu mzee ndo ambaye amekuwa anazisimamia hizi biashara zote kuanzia mwanzo. Na hata ndugu yangu hajawahi kutaka kujifunza biashara za baba hata kidogo. Nisipojifunza mimi, yeye hana huo mpango. Yeye ni wanawake, wanawake na yeye. Inabidi tukae chini tuongee na baba. Inabidi nizungumze naye niweze kujua plani yake.
Peter mume wangu, fanya mapema kabla haijawa muda umepita, kwa sababu mama mkwe anapoamua kitu chake huwa anakitekeleza, na unajua shemeji hawezi hata kumshauri kitu kizuri mama yake. Ni lazima tu utakuwa ni ujinga, kwa sababu shemeji hajawahi kumpenda baba yake. Anasema baba huwaga mjali. Kwa hiyo ndo maana nakwambia mume wangu, nakuomba unapokuwa unafanya hili jambo, tafadhali kidogo fanya kwa hekima, kwa sababu huyu mama akija kugundua kwamba wewe labda umezungumza kitu chochote ama umefanya kitu chochote, ni lazima atakuwa na hasira. Ni lazima atakuwa na hasira mume wangu. Kwa hiyo kuwa makini tena sana. Umesikia mume wangu? Na kuamini Peter kwamba wewe una akili ya busara, sio kama ndugu yako. Tafadhali sana. Mwanamke mwenye nyumba yake anakuja sahi, sijui anategemea mpikie mume wake kitu gani. Yaani mimi mama yako mkwe nimekuja katika hii nyumba hata kukukuta sijakukuta. Sijui huyo mwanangu Sebastian anachokula ni kitu gani. Eti nikuulize, uliolewa katika hii nyumba na wewe huo unatoka kama mwanaume ama uliolewa ili uje umtunze Sebastian? Nikuulize tu, nikuulize vizuri, hivi wewe una akili timamu? Unarudi mida hii, mwanamke ambaye mwenye ndoa yake, unarudi nyumbani He, unajidai na wewe sasa umekuwa mtafutaji kama alivyo mwanangu Sebastian. Eti ndivyo mama ulivyofundwa, ndivyo ulivyoletwa kutoka huko ulikotoka katika nyumbani kwenu, ukaambiwa sasa yule mtoto wa mtu kamkondeshe, kwa sababu mwanangu nikimwangalia amekonda, amekonda Sebastian. Mama, shikamo. Shikamo mama. Lakini hii ni mida ambayo tulikuwa tunafungaga dukani kila wakati. Sebastian anajua mama. Mama, sikiliza nikwambie mama. Mimi na Sebastian tunaishi kwa kuelewana. Yeye anajua na mimi ninajua. Kwa hiyo mama, mimi sioni shida kwamba mimi nikifanya kazi na kurudi nyumbani saa hizi, kwa sababu duka ni la kwangu mimi na Seba. Na Seba ndo ambaye ameniambia kwamba mimi nifanye kazi kwa bidii ili tupate duka lingine. Mama, pole hukunikuta. Lakini mama, sasa hivi si ndo nimekuja. Niko hapa kukuhudumia mama yangu, wala hata usiwe na shaka. Hakuna ubaya. Kwa nini mama uanze kukasirika, upate na magonjwa ya moyo bure, wakati mimi wala hata sina shida? Karibu. Karibu sana mama. Nimefurahi kuweza kukuona kwa kweli.